Huyo dada Mungu akamjalia akaenda kwao. Alipofika huko kwao nikampigia simu, uko wapi? Akaniambia niko nyumbani. Ulifika salama? Akasema yeye nimefika salama. Ehe, watu wa huko wakasemaje? Akasema maktaba yote imefungwa kwa sababu ya hiyo neno halikufurahisha. Kwa hivyo maktaba imefungwa, hakuna Silalanga kuja tena huko. Mimi nikasema kweli hiyo neno ilikuwa si kidogo, si rahisi hiyo maktaba ifungulie watu waende wao wakifa. Kuna siku moja pia huyo msichana aliniambia kuna msichana alikuwa ametoka huko huko Silalanga, msichana alikuwa na miaka 18. Alikuja akaajiriwa hiyo siku, akaonyeshwa mahali pa kulala, akafunguliwa IC. Na anasema walipoamka asubuhi walikuta huyo msichana amekufa. Sasa wanasema ati ni sijui ni IC ilimuua kwa sababu huko kwao hakuzoea kukuwa na IC. Lakini haieleweki. Inawezaje IC iue mtu? Usikie baridi kweli mpaka ufe kwa sababu ya IC? Ama ilikuwa imefunguliwa foli mpaka mwisho? Mimi hata sijui. Nilisikia tena huyo huyo msichana tena akaniambia kuna msichana mwingine alikuwa akifanya kazi huko huko Saudia, ndio kunatokezea hiyo maneno yote. Anasema huyo msichana alifanya kazi, sasa ule mama alikuwa hana haja na yeye. Akamwambia nenda ukatoa samaki kwenye fridge zote, kwenye hiyo fridge toa samaki yote. Kuna hii fridge ingine hii yenye ya mawe tu, ya barafu tupu. Sasa msichana akiwa anatoa msichana yake, huyo mama akaja akamwambia, kwa sababu alikuwa anampenda yeye, akamwambia hii fridge huko unatoa samaki, ni wewe ndio utaingizwa hapo ndani, ufungiwe hapo ndani ufe, kwa sababu mama hana haja na wewe. Huyo msichana alitoa tu samaki, alitoa samaki, alipomuona huyo mama hamuoni, alihepa na akaenda kabisa. Kwa hivyo huyo mama alitafuta njia ya kumpata ili amuue, hakumpata huyo mama au huyo msichana akaenda zake. Na mimi pia kabla sijatoka nyumbani nikuje huko Saudia, kuna msichana mwingine akanishuhudia akaniambia huko tunaenda lakini kunafanywa mambo. Kuna msichana mmoja alifungiwa kwa friji wiki nzima. Alafu huyo mwenye nyumba akasema chukueni hiyo friji mwende mkatupe. Sasa watu wakasema hii friji ambayo imesemekana iende ikatupwe ina nini? Mbona hata inaonekana bado ni nzuri. Walipofungua walikuta msichana Mkenya iko ndani, amefungiwa ndani hiyo friji amekufa. Walisutuka. Sasa huyo msichana mwenye kuniambia hivyo, yeye alistuka, hakukuja huku Saudia. Mimi nikasema kwa sababu Mungu yuko hatanilinda, mimi siamini kumalizwa na kifo kama hizo. Yaani kifo cha kuingizwa fridge ama za kukatwa shingo ama za kupigwa tu, yani mtu anivamie tu anipige kichwa nikauke hapa hapo kufa. Mungu hataniruhusu nife namna hiyo. Kwa hivyo mimi ninaenda, lakini ninategemea Mungu. Mimi nikaja, huyo msichana hakukuja. Hata wakati mwingine nilikuwa tu huku Qatar, nikampigia simu nikamuuliza uko wapi? Akaniambia mimi niko Kenya. Hukutoka kwa sababu ukitoka wewe na ile namba yako huwa unatumia Kenya, kama hukukuwa unajasiwa pesa na mtu haitumiki tena, inafungwa. Sasa nikapiga yake ikapatikana, ya msichana mwingine nikapiga haipatikani, na yeye ndiye alitangulia kuja mbele zetu. Yeye sijui alikuwa anaenda wapi Jita huyo, maana alikuwa anaenda na ndege tatu, sisi tulikuwa tunaenda na ndege mbili. Ndege ya kwanza baharini na ndege ya pili Jita, alafu gari kutoka hapo mpaka hapa. Sasa huyu nikapiga simu yake sikupata, lakini huyu nikampata, nikamuuliza uko wapi? Akasema niko Kenya. Kwa nini? Niliogopa kuja mimi, maana niliona nitakuja nitakufa. Na sasa hivi napanga niende German, sijui kuna mipango gani hivyo. Na hata hajaenda, hata leo hii mimi nazungumza na wewe hajaenda, bado yuko huko Kenya kwa sababu ya roho ya uoga. Uoga ndiyo inasumbua watu. Sasa mimi nashukuru Mungu, wahubiri walihubiri sana kuhusu roho ya uoga, na mimi Mungu akanijalia hiyo roho ya uoga ikatoka, kwa sababu alisema kifo cha Mkristo huwezi tukakufa kifo cha aibu, yani kufa umegongwa barabarani, umbwa inalamba damu yako, ama ndege inakula nyama yako, ama ufe angani na ndege, ama ufe kifo tu kisicho cha maana. Labda tu shetani amekupangia hayo, lakini Mungu hawezi kukuruhusu hayo ya kupate. Na mimi nilikuwa bado niko kazini kabla sijatoka huko Kenya. Niliambiwa na kuna mtu mmoja alikuwa hata si Mkristo. Alisema mimi nafurahia sana neno moja kwa Biblia. Inasema kifo cha Mkristo haiwezi akafa kama kifo cha mtu mwingine. Mkristo hawezi akafa na damu yake ikalambwa na umbwa huko barabarani, ama ikalambwa na kifo chake ni kifo cha amani. Sasa huyo alikuwa si Mkristo na aliniambia neno kama hiyo. Sasa hivyo ni kuwa walikuwa wananitiatia nguvu ili nisidi kuwa na amani ya kuwa kifo changu hakitanipata nikiwa hewani, ama kitanipata tu kifo, lakini si cha aibu kama kugongwa na gari ama chochote kile kisicho na cha kawaida. Basi mimi nikawa nimeishi huko kwa muda hiyo yote, na huyo mama alininyima simu sana, na huyo msichana alimpokonya hiyo simu yake wakati ule, akakaa naye na hakumrudishia kabisa. Na simu za huko huwezi ukapiga, simu za mezani huwezi kupokea na huwezi ukapiga. Hata ukisema kupiga haiendi, hata upige pengine iende kama kwenu huko Kenya haiendi. Ni inazunguka tu hapo hapo tu Saudia. Na uwezo ukapiga, ukipiga lazima ikimbizwe kwa kompyuta ikaangaliwe ni nani alikuwa anapiga na alikuwa anapiga na lengo gani. Kwa hivyo wako strict sana na maneno yao hao watu. Yaani wao wamefanya kama hawa ndio watakatifu sana. Yaani kila kitu imelindwa kisawasawa. Unaweza kuona hata hiyo nyumba nilipoingia ilikuwa hakuna kamera. Kijana yake akaja akaenda China. Alipoenda huko China akaenda akamnunulia mama kamera zake mbili ndio zawadi. Akaja akaweka hapa. Sasa aliweka kamera pale karibu na rumu yake kuangalia jikoni. Si ati ameweka pale kwa rumu yake iangalie, pengine mimi nikiingia kwa rumu yake nitasine bwana na bwana yake. Hapana, iangalie jikoni. Kama mimi niwa na niko jikoni na niko nazungumza na hawa vijana yake pale jikoni, tunataniana namna hiyo. Na hawa vijana yake naye wako kama mashetani wengine. Wakizungumza na wewe amekasirika na haja hujamtukana na amelala peke yake huko, wewe ukalala huko. Umeamka ndio kuonana na yeye, anazungumza na yeye vibaya na wewe vibaya tu. Walizoeshwa hivyo. Yaani hali yao ni mbaya, hakuna siku wako vizuri. Huyo mama upande wa chakula ni mchoyo kabisa, kwa sababu kuna wakati wageni wamekuja, matunda inaletwa nyingi kabisa yenye imejaa. Hataenda kuangalia ndizi ambaye ni nyembamba, ambaye pengine haikukua vizuri, hiyo ndio atakuchagulia na matunda mengine. Inaitwa tini kwa lugha yao, lakini huku sijui inaitwa nini. Nafikiri hii miti ni ile Yesu alilaani, sijui inaitwaje hiyo miti kwa Kiswahili. Sasa hiyo tini huyo mama akilete atakuchagulia zile ambaye hazifai, lakini zile zinafaa wanadondoa wenyewe ji usiku wanakula. Wewe ila amekuchagulia ndio hiyo basi. Lakini huyu mume alikuwa ni afadhali. Yeye akiona mama ameondoka ananichagulia matunda mazuri, machungwa, ananipatia nini maembe. Kuna wakati mwingine maembe inakuwa sana upande wa Jesan, maana Jesan iko na karibu na bahari. Hii Red Sea iko huko Jesan. Siku ile tulienda hata huko Jesan, tulienda Red Sea, wao wakaenda wakaogelea. Mimi niko hapo kando tunawaangalia. Kutoka mahali nilikuwa niko mpaka hiyo Red Sea ilikuwa ni masaa 3.5, ndio huko watoto wake walikuwa wanasoma university. Sasa maembe huko, wakati wa maembe inakuwa mzee sasa akienda huko pia alikuwa amenunua mahali huko akajenga, analeta maembe mengi. Huyo mama maembe kama ni tamu hawezi kukupatia hata moja, heli ikae hapo iharibika atupe badala ya kukupatia wewe. Akikupatia hiyo anaona kama ni hasara. Hasa huyo mzee saa zingine ananiambia chukua maembe ule. Sasa mimi kwa sababu ya ile kamera iliwekwa pale, mimi siwezi kuchukua kitu. Na wakati ile nilienda ilikuwa hakuna kamera.
Wakati huo ilikuwa wageni wakija wakikula matunda sikipaki, anabeba zote anapeleka kwa rumu yake, anaweka leo huko juu ya rumu yake. Sasa wakiwa wanakula peke yao, sije ikaliwa na watu wengine. Sasa huyu Indonesia alikuwa wakati wanakusanya kusanya chakula kutoka huko kwa mkala, yeye anaficha. Mimi nilikuwa sifichingi kitu, kama ni kunipa nipe, usiponipa ni sawa, sina shida na kukula. Kula ni ile yangu imeingia tumboni, lakini yenye hii sijakula haijaingia, hiyo hainisumbui. Sasa huyo akawa anaficha, saa zingine nakula na yeye, saa zingine mimi sikuli na yeye. Sasa hiyo mkala sasa ndio mahali wanakulia chakula, ni my class kubwa, ni room kubwa kabisa ambaye imewekwa tu mto, haijawekwa viti, imewekwa mto na carpet. Hapo sasa ndio wanatandika ile supra, alafu ndio wanaweka chakula, masahani inaweza kupangwa sahani 8 na kila sahani ni mbuzi moja moja. Sahani kubwa kubwa zile za watamu za hoteli kubwa kubwa ndio wanapanga hapo. Okay, sasa huyo mama upande uchoyo ni mchoyo sana sana sana. Siku ingine nilikuwa ni maziwa ikija na asir na juice ndio inaitwa asir. Hiyo anafungia kwa rumu yake. Maziwa anatoa tu mkepe moja, anapomoa anakunywa na watoto wake, na mzee akiamka anywe. Mzee saa zingine ananiuliza, umekunywa chai ya maziwa? Mimi sijakunywa. Mbona maziwa iko hapo na ukunywe? Sasa nashindwa hata kumuelezea, nabaki tu kunyamaza. Saa zingine nakunywa kwa niaba ya hiyo mzee, lakini kama huyo mzee hata kusema mimi sikunywi. Okay, ikaendelea namna hiyo na hiyo uchoyo wake. Sasa akipika chakula ananipatia chakula kidogo, akijua saa tutatoka nje twende tukakule huko nje, ile chakula ya jana anakuchamshia mara moja, anakupatia unakula. Ukifika huko nje hata huwezi kukula, umeshiba. Unaulizwa na marafiki huko, watu wao, lakini wanakufanya pia wewe urafiki yao. Mbona uli? Namwambia mimi nimeshiba, siwezi kula. Anajua kabisa huko nje tunaenda kukula na chakula ni moto, ni nzuri, lakini atahakikisha wewe amekupatia chakula ya jana iliyobaki jana, lakini huko nje uende usiende ukakula. Sasa siku ingine nikaambiwa niende hospitali, ule mama dada yake huyu mzee alikuwa anamwangalia mama huko hospitali, hayuko hajakuja mapema, maana walikuwa wanapatilishana hao wasichana walikuwa watatu. Kuna huyo wa kwanza na wa pili na watatu, walikuwa wanapatilishana, wiki hii ni huyu, wiki hiyo ijayo ni huyo, hivyo. Sasa wiki hii ilikuwa huyo amemaliza na hajaenda. Kampigia ndugu yake simu, huyo mwenzangu hajakuja, mwambie huyo Rashidi haja akaa hapa na mama muda kidogo mpaka ule aje, mimi niende nyumbani na mimi nirauke niende huko. Basa mimi nikapelekwa na huyo mzee, nikapelekwa huko hospitali. Akaniambia tukichelewa kuja wanangu watakuja kukupeleka, Ahmed na Ali atakuja kukupeleka. Hawezi kutuma mtoto mmoja aje akupeleke, maanake huenda ukakoseka na huyo mmoja, ikawa ni vita. Sasa nikapelekwa huko hospitali. Sasa kabla sijaenda, huyo mama akanipatia chakula, nikakula nikashiba. Nikifika huko hospitali, chakula ya hospitali ikakuja, nikaambiwa nikule, nikamwambia nimekula. Akasema hii chakula lazima ule, maana chakula kikitokezea ni kwa huyo mtu ambaye hako karibu na mgonjwa ndiye anakula. Ikabidi nikule. Sasa nikawa nimeshiba zaidi. Kufika nyumbani naambiwa nikule, nikamwambia sasa saa ile mlikuwa mmenipatia chakula nile. Saa hii mimi nimeshiba, siwezi kukula. Hata sikuwaambia nilikuwa nimekula huko hospitali. Na huko hospitali nilikuwa nimeambiwa na huyo mwenye anaondoka, hapo kuna kila kitu, kuna juice, kuna maziwa, kuna nini, chukua unywe chochote. Nilichukua juice nikakunywa. Niliregret kwa nini nilichukua juice, ningechukua maziwa nikakunywa. Kwa nini nilichukua juice, vitu vyenye hata havina maana? Ningechukua maziwa vyenye maana nikakunywa. Basi hiyo siku ikaenda namna hiyo. Nikarudi, kaja wakasunguka hao kuja kama saa 1:30 wakaja wakanichukua kwenye hospitali ya government, wakanirudisha nyumbani. Sasa Anzia hapo sasa maisha yakaendelea. Sasa kuna hii siku ambayo nilikuwa nakwambia aliniita huyu mama akaniambia sifanyi kazi, kama nataka kwenda nyumbani niende. Hey, hakujua hata mimi nilikuwa namtega. Nikamwambia sasa mimi ameniita, niko nimebeba nguo mkono juu, kwa sababu zile top zao ni ndefu kutokea juu mpaka chini. Nikapita tu nikasikiliza, nikasikia anasema nini, alafu nikapita. Mimi nikiwa nazungumza sitaki mtu anatembea tembea, nataka anasimama hapo ananisikiza. Nikamwambia ngoja niweke manguo huko nije. Nikaenda nikaweka nguo nikaja. Akanielezea hiyo yake, ufanye usafi siku hizi, kama hutaki useme urudi kwenu. Nikamwambia sasa umesema vizuri. Ile kiti yuko, mimi kuanzia saa hii sitaki kazi. Mimi ninataka nirudi kwetu. Kwa hivyo mambo ya kazi mimi sifanyi vizuri, sijui sifanyi namna gani. Haya, nimefika mwisho, sitaki tena kazi. Utaki kazi? Basi ngoja hii Idi iishe, niende nikakufanyie nini? Niende nikakufanyie booking yako, nikakufanyie kila kitu yako, urudi kwenyu. Sawa? Nikamwambia sawa, tukawachana na yeye. Alafu mimi nilikuwa nimekaa miaka 4 sipigi simu. Na baada ya kuwa wamenirudishia ile simu yangu, nikawa natumana please call me kwa dada yangu, ananipigia, ananichazia pesa kwa simu, alafu ananipigia yeye. Huwezi kupiga hata kama iko na shilingi 5,000, internet ya huko sijui iko namna gani. Huwezi kupiga simu kabisa Kenya, mpaka uwe na simu yao ya huko ndio upige, lakini simu yako wamekujazia pesa upige haipigi. Sasa nikawa nawasiliana tu na dada yangu, nawasiliana na dada yangu. Sasa siku moja dada yangu alipea dada yetu mwingine yuko huko Riyadh, akampatia simu yake, namba yangu, akawa ananitafuta anipati. Lakini sasa siku nyingine akaja akanipata baada ya kuwa nimenunua simu. Sasa nikamwambia huyu mama, kwa sababu wewe simu yako umekataa, na mimi nilikataa hiyo simu yake kupiga naye, kwa sababu ananiambia, ananiwekea sheria niwe nikipigia mtu mmoja. Nikamwambia hata kupigia mtu mmoja pia sitaki. Sitaki kabisa kupiga simu. Na mimi nami wakati nikawa situmi pesa, ndio nikawa nimekwambia nilikuwa nimeweka pesa mpaka imefika shilingi 10,000 pesa za huko, 13 pesa za huko. Nikamwambia mimi sitaki kupiga simu. Sasa ile kitu iko, mimi nataka ninunue simu na pesa yangu, na walikuwa wamenunulia simu yao tena ingine. Hiyo simu ilikuwa tu ni simu ya laini mbili, lakini ni ya button. Hata sikuifungua, nikamwambia nitampelekea mama yangu, na hata sikuchukua, nikaiwacha tu kwa drawer yao huko juu. Sasa hiyo simu wakati alikuja akaandika driver Muhindi, akachukua ile simu akapeana. Mimi nikamwambia sasa mimi nataka simu. Akawa hataki, anafurutana na mimi kabisa, hataki kununulia simu. Nikamwambia sasa hata haina haja basi wewe ununulie simu. Ile kitu iko, wewe nikatie mimi tikiti nirudi wapi Kenya. Mambo ya simu hata sina haja naye, nitaenda kununua simu huko kama wewe hutaki simu. Akasema si nikununulia simu na ulikataa kutumia. Nikamwambia mimi sitaki hiyo simu, mimi nataka simu ya touch screen. Hiyo maneno ya simu kama hiyo ilipitwa na wakati wake. Mimi nami ninafanya kazi, kwa nini nisipate simu ya maana? Akasema haya sawa. Tukafurutana na yeye. Sasa akawa ameandika tena msichana mwingine Ramadhan, huyo naye ni Indonesia, amemwandika kuja kupika, kumsaidia kupika. Huyo amemtoa kwa ofisi na alikuwa anamlipa pesa nyingi, shilingi 4,000 pesa za huko. Sasa aliona hizo ni pesa nyingi sana, akamtumia tu Ramadhani, alafu baadaye akamrudisha, na alichelewa siku 4 hakufikisha. Alipofika huko akapigwa fine. Kwa nini umekaa na msichana yetu muda mrefu na huku mrudisha mapema? Lipa fine. Akalipa. Nikauliza kwa nini Ann ulimpeleka na hujamrudisha, kwani umtaki? Akasema wenye ofisi hata walinikulia ukali, kwa nini nimekaa na yeye mpaka siku 3 ikapita sijamrudisha, hata nikapigwa fine. Akasema kumbe wa ofisi ni vizuri. Na akasema kuanzia leo wale kuanzia leo hapa hatutakuwa tunachukua mtu kutoka nje, tutakuwa tunachukua mtu kutoka kwa ofisi na tunalipa gharama nyingi sana. Akasema ni vizuri heri mfanywe hivyo, maana mkichukua mtu kutoka nje mnawatatiza, lakini kuchukua mtu kutoka kwa ofisi ni rahisi. Akiwa anateseka akipiga simu ofisi anakuja kuondolewa mara moja, hawezi kukaa hapa muda mrefu akiteseka.
Sasa huyo mama, kitu kilifanya mimi nikae na yeye muda mrefu, alisema Waafrika wakienda kwao hakuna tena kurudi, wenye wanatakikana hapa ni Asia peke yake. Ikabidi mimi nikaa hapo siku nyingi. Sasa siku moja ikafika ile wakati tunaenda kununua simu, tukaenda tukanunua simu. Mimi nikijaribu kuko ni mpaka ufinye vitole ukitaka kununua laini ya simu, ufinye kidole kama vile unachukua kitambulisho, fingerprint. Yangu ikakataa kwa sababu nimechupuka, nimeharibika, vidole vyangu vikakataa, sikutoka. Sasa kijana yake alifinya. Tukiwa ndani ya gari tunarudi nyumbani, anasema hiyo laini ni ya Hamed. Kwa hivyo wewe ukitumia Hamed akirudi Riyadh chukue. Nikamwambia pamoja na simu yote sitaki, chukueni. Haina haja mimi niwekewe sheria kila kitu. Hii inawekewa sheria, hii inawekewa sheria. Si nilisema njia nzuri mnipeleke Kenya. Kwa nini mnaniwekea sheria kila mahali? Mimi sina haja na kila kitu, chukueni. Hiyo simu pia wewe ukitaka mpatie huyo Ana, mpatie. Mimi hata sina haja na simu. Akasema hapana, simu si ni pesa yako. Nikamwambia mimi sina haja, kwa sababu mimi sitaki sheria tena. Nimekaa chini ya sheria miaka yote 7 imetosha, haina haja tena niendelee nikikaa kwenye sheria. Heri nirudi kwetu niwe huru huko. Haina haja niwe nikikaa hapa nikiumia roho yangu siku zote hizo. Hata simu naye sina uhuru ya kutawala, ni mpaka nitawaliwe siku mbili iende Riyadh. Sasa tukafika nyumbani, hakuchukua, nikakaa naye. Siku ingine wakawa huko wote watu wamekusanyika huko, nikaitwa. Nilipoitwa nikaambiwa sasa nini ile laini ni ya nini? Ni ya Ahmed. Kwa hivyo ukitumia hiyo laini urudishie mwenyewe. Nikaenda nikachukua laini pamoja hiyo simu, nikamwambia huyo mama, haya chukua vitu vyako, sina haja naye. Na ufanye haraka unipakatie tikiti yangu nirudi Kenya. Sina haja na kukaa hapa nyumbani kwako tena. Na nikatoka. Huyo mzee akaniita, nikakataa. Kijana yake akatoka nje, akachomoka mara moja akatoka. Kijana anafanya airport, anaitwa Ali. Akaniambia, Rashid, mimi nitaenda huko kwa maktaba ya STC, na nikifika huko nitabadilisha hii laini kwa jina lako, itakuwa ni yako, Mohamed hatachukua tena. Nikamwambia sitaki ile kitu nilisema ninataka kurudi kwetu. Maneno ya STC, sijui laini, sijui nini, simu, sitaki. Sasa nimewarushia kila kitu nikasema sitaki. Kwa nini tena mrudi kunifatafata kwa njia hiyo? Mimi ile kitu ninataka ni niende tu kwetu, mambo yaishe. Hapa tena mimi sitaki kukaa. Ikashindikana, akarudi. Na hao wanakuanga ni wakali, lakini siku hiyo walikuwa wametulia tu, hawezi hata kupiga kelele. Huyo mzee akanyamaza. Siku ingine akanifuata huyo mzee. Nikamwambia mimi siwezi kukaa tena Mawadanio. Nimekaa miaka 4 sipigi simu. Tena niendelee kukaa miaka mingine sipigi simu. Sasa huyo mama akatengeneza safari zingine tunaenda Jita. Kwa sababu huyo kijana yake alikuwa anaenda Jita anafanya nini? Anafanya airport, na hiyo airport ikasemekana Jita kuna wageni wengi sana wanaingia kwa sababu wanaenda Maka kwa sababu ya kuabudu. Kwa hivyo watu wamechukuliwa pia watu kutoka Riyadh waende huko kwa sababu ya hizo shughuli. Basi mama akasema tunaenda huko, tukaenda tena huko mwezi mzima. Tukaenda huko Jita mwezi mzima. Tukakaa huko. Sasa lakini kabla hatujaenda Jita, simu nikawa nimenunuliwa kweli. Simu tulikuwa tumenunua. Huyu mzee akanipata akaniambia lazima utapiga simu. Nikamwambia hata simu yako mimi sitaki kutumia. Maana aliniambia utatumia simu yangu na huko huruhusiwi kutumia simu ya huyo mzee wala ya mtoto, ni ya huyo mama peke yake. Nikamwambia hata simu yako sitaki kutumia, wala ya mtu mwingine sitaki kutumia. Si ikiwa hiyo yangu mmenifungia hata hamtaki niitumie na hamtaki kuichukua, ni ya maana gani? Si ni picha tu kwangu mimi, hata sina haja. Sasa akaniambia sasa tutaenda huko maktaba STC twende tukanunua laini nyingine. Nikamwambia sitaki.
Mkono yangu imeharibika na huyo mama ndiye amenifanyisha kazi ya kutumia Glorix mpaka mkono yangu ikaharibika. Sasa mimi mkono imeharibika, ninaenda maktaba nikafanya kazi gani? Na hata nikienda sitapata kitu. Siku hiyo tulienda huko Amis Kamis na hao na huyo Hamed, na mimi nikashindwa kutoka na hiyo laini kwa sababu mkono imeharibika. Leo hii itakuwa imekuwa nzuri niende huko. Mama tena akanipembeleza. Unapaka Vaseline? Nikamwambia hata nikipaka Vaseline nafanya haifanyi kitu chochote, sitaki. Nikapembelezwa tena na huyo mzee, kabidi nimsikize. Kanichukua na huyo mama, asiwezi kutembea na peke yangu na mzee, tukaenda sote na huyo mama. Lakini ajabu nakuwa tukifika huko yeye haingii maktaba, yeye anabaki ndani ya gari, sisi ndio tukaingia maktaba. Tukaingia, akaenda akazungumza na mmoja, akasema huyu nimetaka anunue laini, lakini akaniuliza simu umebeba? Nikamwambia sikubeba. Kwa nini sasa hukubeba simu? Nikamwambia sasa mimi nilikuwa najua kama simu inatakikana. Sasa akauliza huyo mtu akawa anafanya kwa kompyuta, anaandika hiyo laini kwa kompyuta. Akaniuliza, akamuuliza anataka internet. Akaniuliza unataka internet? Nikamwambia yeye. Akaniuliza unataka internet ama unataka kupiga tu simu? Nikamwambia yeye nataka internet. Hata nilikuwa sijui internet vitu gani. Nafanya tu nikaitikia tu kwa sababu nilikuwa najua pengine internet ni kitu kizuri. Kwa hivyo nikaitikia, nataka internet. Alipo nini akatengeleza tena akaingia internet, akauliza ni wa wapi huyu, akasema Kenya. Akafinya mahali katokezee nchi zote, akatafuta Kenya akanipata, akafinya hapo. Alafu akatoka sasa laini katoka. Tukienda huko jaribu kufinya hizo vitole ikakataa. Huyu mzee akahuzunika. Tukakaa tena kando, kajaribu kufinya ikakataa. Akasema hata moja ikikubali ni sawa. Moja ikaja ikakubali. Hichi kidole kubwa hivi ya katikati kubwa, kutoka huko juu mbili, kutoka huko chini mbili, ya katikati ikakubali ya left. Akafinya akashukuru, akasema alhamdulillah. Basi nikapata hiyo laini. Tukaenda nyumbani. Tulipoenda nyumbani, internet ikaingia moja kwa moja kwenye simu yangu kwa sababu ile internet yake ni ya STC. Hasa huyo mama hakunifungulia maneno ya WhatsApp wala maneno ya Facebook, maana hakutaka nijue hiyo maneno yote, maana anajua nikijua WhatsApp ama nikijua Facebook pengine ndaelamuka zaidi. Sasa tukaenda hotelini. Tulipoenda huko hotelini hiyo mwezi mzima, akaenda huko ndio akaomba internet ya huko akapewa. Alipopewa ndio akanifungulia upande wa YouTube. Sasa nikawa tu naangalia YouTube, naangalia YouTube, maneno ya YouTube. Nikafurahia kumbe maneno ya simu hii kumbe iko mazuri namna hii. Nikaangalia kwa wiki nzima, nilipokuja nyumbani ikaingilia tu hivyo, nikawa naangalia. Sasa huyu mama alikuwa anasikia vibaya, kwa nini natumia hiyo internet yao. Akaenda tena akabadilisha passport. Sasa huyu msichana wa Riyadh aliponipigia akaniuliza simu yako na simu gani? Nikamwambia simu ni smartphone. Akaniambia simu kwa sababu ni smartphone, uko na WhatsApp? Nikamwambia mimi sina WhatsApp. Akasema unatakikana uwe na WhatsApp ili tuwasiliane vizuri. Alipoteza, aligeuza ile nini internet. Aligeuza sorry password ya internet, ikawa haifanyiki tena kwa internet. Basi nikawa niko gizani tena. Ile msichana akawa tu ananipigia simu kama ingewezekana hata ungetoroka mji huo uje huku Riyadh. Nikamwambia nimekaa muda mrefu, hata nilikuwa nataka niende nyumbani, hata tulikuwa tumekubaliana kabisa niende nyumbani. Akasema ukienda basi ukikuja uje tu kwa hiyo boma ukae tu kama ni miezi miwili ama mwezi mmoja, utoroke uje huko Riyadh. Nikasema sawa. Sasa nilipotoka hapo nikaenda nyumbani, huyu mama akasema naenda kwa miezi mitatu. Huyo mzee akasema naenda kwa miezi mitatu alafu rudi, kwa sababu mimi nimekupenda na sitaki kuchukua mtu mwingine. Nikakubaliana na hawa sawa. Sijui mashetani yao waliambia mimi sina mpango ya kuja kuishi hapo tena, sijui. Nilipoenda huko nyumbani akanikatia visa huyo mama. Sikurudi tena huko. Akanipigia simu akasema usikuje, mimi naenda Riyadh, sijui naenda Dubai, sijui naenda wapi, kwa hivyo usikuje, utapata mtu hapa nyumbani. Akawa amenikatia visa. Nilipoenda airport kwenda kuuliza nini kama Nini passport yangu hii muhuri waliweka na security, nikaambiwa alete akama, akama ikiwa sina, nikampigia nipatie akama. Akama aliponipa akakasirika, akanipatia akama na akaenda akakata hizo visa. Sasa alipokata hizo visa, ikawa mimi siwezi tena kurudi Saudia, ikawa mambo ya Saudia yameishia hapo, na ikabidi sasa ni apply tena wakati wa kuja huku, nika apply sasa tena wakati wa kuja Qatar sasa.